Wa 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 wa, umenishinda tabia. Oya, maisha mwanangu amekuwa magumu sana da. Huko Mombasa watu wanalia mbaya, yaani imagine mpaka siku hizi watu wataka kufanya maharusi, ushaona harusi hakuna kabisa siku hizi, toka maisha yamepanda watu hakuna kufanya maharusi kabisa yani. Da, yaani sasa mtu apiga mahesabu pesa yake yenye ako nayo, ile akiba yenye ako nayo, ushaona ajue afanye kitu gani chenye kitakuwa sawa, ushaona maisha ni magumu. Jua la waka, nakwambia hapa nilipo hapa jua limenichoma kweli kweli, yani mpaka sielewi yani. Da, sasa kajiulize, imagine sasa kama maisha yataendelea kuwa hivi, ushaona, wewe unadhani katika hii Mombasa watu wataishi vipi? Ushaona, maisha ni magumu sana. Watu sasa hivi Mombasa hawaolewi, watu hawaolewi Mombasa. Ushaona, mtu yapiga mahesabu sasa hii kiakiba chenye ako nacho, ushaona, alete marigedi zake hapo za nini za mchele nini, kufanyia watu mapati masherehe nini, ushaona, mtu yapiga mahesabu da, hiyo ni hasara, chakula chenyewe kimepanda. Imagine hiyo pesa nikichukua nikiweka kwa nyumba, ushaona, hapo nitakuwa na shopping yangu kiasi gani, ushaona. Yaani sasa da, kama watu wataendelea hivi, inabidi Mombasa tuihame, tutaihama hii Mombasa, ushaona, maanake da hali ni ngumu, hali ni ngumu, kila mmoja yualia sasa hii. Du, acha tu mtu apiga mahesabu saida. Kama mtakubali kuja harusini sawa, njooni, lakini mjue huku pengine mtoto wa mwenyewe akifanyiwa harusi, basi ujue lunch itakayopikwa pale mchele ni wa kitumbo. Uko tayari kula mchele wa kitumbo wewe? Ha? Uko tayari kula kwenda harusini alafu kwenda pale mwanangu akelea jamvi wapiga mchele wa kitumbo, utakubali? Maisha magumu.